Mwishoni mwa juma aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga ameshindwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika nchini Ethiopia. Hii imempa yeye fursa ya kurudi nyumbani ambapo anasema kuna majukumu muhimu yanayomsubiri. Hata hivyo, si mara ya kwanza mwanasiasa huyu mzoefu kushindwa katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa. Katika safari yake ya kisiasa ya zaidi ya miongo minne, ameshindwa mara tano alipojaribu kugombea urais nchini Kenya. Lakini mara nyingi amepata njia ya kupenya. Mwanasiasa huyu mwenye ushawishi na huwa ana mchango mkubwa hata akiwa upande wa upinzani. Katika uchaguzi wa mwaka 1997 alishika nafasi ya nne. Aidha, uchaguzi uliofuata mwaka 2007, uchaguzi wa rais, alishika nafasi ya pili. Mwaka 2013 aliendelea kushika nafasi ya pili na uchaguzi wa mwaka 2017 pia alishika nafasi ya pili. Mwaka 2022 katika uchaguzi wa rais nchini Kenya alishika nafasi ya pili. Katika mara zote hizi nne ni mwaka 1997 pekee ndo alishika nafasi ya nne katika uchaguzi huo. Mwishoni mwa juma aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga ameshindwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika nchini Ethiopia. Hii imempa yeye fursa ya kurudi nyumbani ambapo anasema kuna majukumu muhimu yanayomsubiri. Hata hivyo, si mara ya kwanza mwanasiasa huyu mzoefu kushindwa katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa. Katika safari yake ya kisiasa ya zaidi ya miongo minne, ameshindwa mara tano alipojaribu kugombea urais nchini Kenya. Lakini mara nyingi amepata njia ya kupenya. Mwanasiasa huyu mwenye ushawishi na huwa ana mchango mkubwa hata akiwa upande wa upinzani. Katika uchaguzi wa mwaka 1997 alishika nafasi ya nne. Aidha, uchaguzi uliofuata mwaka 2007, uchaguzi wa rais, alishika nafasi ya pili. Mwaka 2013 aliendelea kushika nafasi ya pili na uchaguzi wa mwaka 2017 pia alishika nafasi ya pili. Mwaka 2022 katika uchaguzi wa rais nchini Kenya alishika nafasi ya pili. Katika mara zote hizi nne ni mwaka 1997 pekee ndo alishika nafasi ya nne katika uchaguzi huo.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.
Mwishoni mwa juma aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga.